Wanachenjele, tunaendelea na huduma za afya. Hapa tuna zahanati ni bure, tulishajenga. Tulianzilisha ujenzi Namakuku, nilipeleka pale mifuko 100, nikaunganisha nguvu za wananchi, wakajenga boma. Boma waliojenga ni kubwa, lina vyumba vyote muhimu, na kwa bahati nzuri sana, bila kujua, wamejenga jengo kubwa lenye vyumba vingi vyenye hadhi ya kituo cha afya. Mganga mkuu wa wilaya ameenda kupitia jengo lile, wamegundua jengo lile linafaa kuwa kituo cha afya kidogo, ili kuunganisha nguvu kwenye vituo vya afya vikubwa viwili cha Mkowe na Nandagala. Na kwa hiyo tulipoona wamekwama, tumewapelekea milioni 185. Tumeanza na milioni 35 ili wajenge lenta, waongeze kozi tatu, tupaue teta milioni 150, tumalize lipu, milango, madirisha, floor na vifaa ndani kote, ili tulete madaktari. Wagonjwa kutoka Chenjele utaamua kwenda kituo cha afya Nandagala au kituo cha afya kidogo Namakuku. Kwa hiyo tunajenga kile kituo cha afya, lakini tutaimarisha zahanati hii na Mibure ili zitoe huduma. Wale wagonjwa zaidi ya magonjwa ya zahanati wataenda Namakuku. Muhimu ni uhuru wako wewe wa kutibiwa kule unakotaka. Zahanati iko hapa, zahanati iko pale, zahanati iko kule, nenda. Kituo cha afya kiko hapa Namakuku, kituo cha afya kiko Nandagala, kituo cha afya kiko Mkowe, nenda. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anataka kuona Watanzania wanapata huduma za afya huko huko waliko bila kugharimia, na gharama hii isiwe kubwa. Ndio kwa sababu tumeamua kuleta haya. Mimi nataka niwaambie, kwenye afya tuko vizuri kata hii, kwenye elimu tuko vizuri kwenye kata hii, kwenye maji tuko vizuri kwenye kata hii.
Mama Samia tulienda kumlilia kata yetu, bado shule za sekondari hazitoshi. Maeneo mengine watoto wanatembea muda mrefu, mwendo mrefu, wanaloa na mvua. Tukapata shule nyingine mpya mbili. Shule hizi mbili, ya kwanza inakwenda kujengwa Namakuku. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kwa mama kanipa milioni 920. Milioni 470 zinakuja Namakuku. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Nnunduma, nakushukuru kwa kuanzilisha mchakato wa kupata eneo. Umeniambia kama tayari eneo tumeshalipata. Kweli mimi? Kweli ndimi mgayanji? Nnunduma oye!